Kampuni ya kimataifa Sietico kutoka nchini China Machi 25 mwaka jana ilianza rasmi ukarabati wa barabara za manispaa ya Songea kwa kiwango cha lami nzito. Kampuni hii tayari imesaini mkataba na halmashauri ya manispaa ya Songea ambapo mkataba unaonyesha kuwa ukarabati wa barabara zenye urefu wa kilomita 10.3 unaanza Machi 25, 2018 na unatarajiwa kukamilika Septemba 30 mwaka huu. Barabara za manispaa ya Songea ambazo zipo kwenye mradi huu ni FFU hadi Matogoro yenye urefu wa kilomita 3.2, barabara ya Songea Girls hadi Mateka yenye urefu wa kilomita 1.5 na barabara ya Mwembechai hadi Bomba Mbili yenye urefu wa kilomita 2.6. Barabara nyingine ni Mitumbani hadi Yapenda yenye urefu wa kilomita 1, barabara ya polisi hadi stendi ya Mlayoyo yenye urefu wa kilomita 0.45. Hadi sasa ukarabati umefikia asilimia 60, ambapo fedha zilizotumika katika mradi huu ni shilingi bilioni 10.96. Fedha za mradi huu zimetolewa na Benki ya Dunia chini ya mpango wa kuzijengea uwezo serikali za mitaa ULGSP. Mpango huu unakusudia kuendeleza miundombinu ya halmashauri ya miji na manispaa 18 za Tanzania bara ikiwemo manispaa ya Songea. Baadhi ya wakazi wa Matogoro ambako ukarabati wa barabara katika kiwango cha lami nzito umekamilika wanaelezea namna wanavyonufaika na mradi huu.
Kwa kweli tunashukuru hii barabara ilivyotengenezwa iko ni vizuri. Tulikuwa tunapata vumbi, ila kwa sasa tunashukuru Mungu vumbi hamna. Tunakaa kwa
Kwa kweli kwa kipindi hiki cha saizi tofauti na mwanzoni. Mwanzoni tulikuwa tunapata sana tabu, hasa hapa maeneo ya Matogoro Mission palikuwa pana asili ya matope, mvua nyingi zikinyesha usumbufu mwingi, barabara ilikuwa mbovu, ilikuwa haieleweki. Saizi tunashukuru kutoka 38 mpaka Chemchemu unaweza kutumia mafuta robo lita au nusu lita kidogo, tofauti na zamani.
Kwa kweli kabla ya barabara kuwepo ya lami kulikuwa kwa kweli na uchafuzi kidogo, hasa wa vumbi, na wakati wa mvua matope yanakuwepo, lakini baada tu ya lami kuwepo, kwa kweli kwa ujumla wake mazingira yetu yanakuwa ni mazuri. Lakini sasa hizi dada zinapita na kuna wengine wanatoka Mletele, wengine wanatoka mjini. Kwa hiyo sasa hivi kidogo hata kuwahi wanafunzi kumeboreka.
Nasoma darasa la saba shule ya msingi Matogoro. Nilipenda kuelezea barabara yetu jinsi ilivyokuwa. Barabara yetu kabla ya kutengenezwa ilikuwa ni mbaya, lakini sasa imekuwa vizuri baada ya kutengenezwa. Kabla ya lami ilikuwa ina vumbi sana, hata wakati wa msimu mvua ikinyesha inakuwa na matope. Hata wakati wa vumbi ambapo hata kabla mvua haijanyesha kunakuwa na vumbi sana, madaftari yalikuwa yakichafuka, pia uniform zilikuwa zinachafuka.
Sasa hivi.
Sasa hivi wametuwekea lami, tunajisikia safi sana.